Baadhi ya vijana mjini Garsen katika kaunti ya Tana River wametoa wito kwa gavana wa kaunti hiyo Dhadho Godhana kuwapa ajira ndogondogo ili waweze kujikimu kimaisha. Abdulaziz Nameka anatuarifu mengi zaidi.
Vijana wanasema mji wa Garseni unakumbwa na changamoto kadhaa ukiwemo uharibifu wa mazingira, taka zinazotapakaa na ukosefu wa mifumo bora ya usafi wa mazingira, hali ambayo imeathiri mandhari ya mji huu na kuhatarisha afya ya wakazi.
Midhenge imejaa kila mahali. Kwanza upande wa serikali pale nyuma ya polisi kuna midhenge, kule hospitalini nyuma, hata ndani ya hospitali kuna midhenge, hapa ndani ya soko kama mnavyoona pia kuna midhenge. Kila mahali kuna uchafu. Imekuwa sasa hakuna mahali ya kuweka uchafu uchomwe, kila mahali kuna kwa dumping site. Sasa sisi kama youth tunakuomba mheshimiwa uweze ukatushika mkono wakati huu tuweze kwenda kusafisha huu mji wetu, maanake sasa kila mahali ni pampa zinatupwa. Tunataka kuorganize mahali ambapo tunaweza pata mahali moja tunaweza fanya kama vijana tuwe na dumping site moja ambayo haitaleta magonjwa wala mafarikano yoyote.
Kwa mujibu wa vijana hao, kuwahusisha katika shughuli za kijamii kama usafi na uhifadhi wa mazingira kutasaidia kurejesha hadhi ya mji huo na kuwawezesha kiuchumi.
Mtaa ni mchafu na sisi hatuna ajira. Tumeona njia mbadala ya kutafuta kazi sisi ambao tuko jobless ni at least tuwe na self employed ya hiyo kama ya kusafisha mtaa.
So bwana gavana, sisi tunakuomba utuangalie kama vijana wa Garseni, sisi ni wako, tuangalie hizi tenda ndogo ndogo, huwezi tuajiri sote. Kwa hivyo ile kitu unacho tusaidie nacho, tusaidie kusafisha hizi madhenge, tusafishe soko.
Wanasema hatua hiyo itachangia katika kupunguza ukosefu wa ajira, matumizi ya mihadarati na kujiunga na makundi ya uhalifu miongoni mwa vijana na kushiriki kikamilifu katika maendeleo ya Tana River.
Sisi kama vijana utukumbuke, usituache nyuma tukikaa tukihangaika, tukijiingiza katika mihadarati na tabia ambazo si nzuri katika jamii.
Aidha, wameitaka serikali ya kaunti kuwawezesha, kukiwemo kutenga bajeti kwa miradi ya ajira za muda ili kuhakikisha fursa hizo zinawanufaisha vijana wengi wa Tana River.
Sisi kama vijana tumeshikana, tumesema tunaomba kazi. Tunaomba kazi si hapa kwetu pekee Garseni, tunaomba kazi hapa, tunaomba vijana Hola pia wapewe kazi Tana River nzima. Tunaona hii Tana River inapokea pesa mingi sana.
Kwa hivyo sisi tunakuomba mheshimiwa, urudi tena Garseni. Sisi vijana tunalalamika ya kwamba tunataka maendeleo na tuko pamoja kutembea na wewe kwa kila jambo. Mji wetu ni mchafu. Mheshimiwa, tunaomba utusaidie kwa hayo.
Haya ni kufuatia kauli ya gavana wa kaunti ya Tana River Dhadho Godhana akiwa mji wa Garseni wakati wa sherehe ya kuvuka mwaka usiku wa kuamkia Januari mosi, ambapo aliahidi kuweka mikakati ya kuwawezesha vijana kupitia ajira za muda na ushiriki wao katika shughuli za maendeleo. Abdul Aziz Nameka, TV47 Tana River.
Asante sana.